Mmeuona?
Tumeuona, tumejipanga, tuko tayari kwa vitendo.
Mumejipanga? Muko tayari? Kwa maneno, kwa vitendo?
Mwenge wa Uhuru oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2022 ndugu yetu Sahili Nyanzabara Geraruma oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Comrade Kheri James, kabla ya kukukabidhi kwako kiongozi mkuu katika kazi kubwa ya taifa la Tanzania ya Mwenge wa Uhuru, naomba niseme yafuatayo kwa niaba ya viongozi wenzangu. Mheshimiwa kiongozi wetu ndugu Sahil Nyanzabara Geraruma, kwa niaba ya viongozi wilaya yetu ya Kinondoni, kamati ya ulinzi na usalama, Mstahiki Meya Songolo Mnyonge akiwa na madiwani wote, Stella Msofe katibu tawala, mkurugenzi wetu Superwoman Hanifa Suleiman Hamza na viongozi wote na wafanyakazi wote na wananchi wa Kinondoni walitamani sana waendelee kufurahia upendo wenu, ila hatuna budi kukukabidhi sasa ili muendelee kutekeleza kikamilifu jukumu hili adhimu na muhimu kwa taifa letu ambalo mmekabidhiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, pamoja na Rais Hussein Mwinyi Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa unyenyekevu mkubwa naomba sasa wana Kinondoni mtashangilia kwa pamoja, si ndio ndugu zangu? Kinondoni oye! Kinondoni safi! Naomba sasa kwa pekee nimlete kwako kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2022 kutokea Njombe wa kitaifa sasa, mchapakazi, mtu makini, anaopiga mwingi wakati wote, anaongea taratibu lakini kwa kishindo kikubwa. Na huyu si mwingine ni ndugu yetu Sahil Nyanzabara Geraruma. Makofi kwake. Karibu sana mkuu wetu.
Kinondoni Mwenge wa Uhuru oye! Kinondoni Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hivi mnasema nani mtoto yule huyu?
Mtoto Ubungo, mzazi Kinondoni, na mzazi hageuki kwa mtoto, mtoto anageuka kwa mzazi akishakuwa. Huyu hakui.
Huyu Ubungo kapevuka, sio kukua tu, kapevuka.
Sikio, wanasema sikio lizidi nini?
Sikio lizidi kichwa.
Sasa hivi sikio linataka kuzidi kichwa sasa.
Wataona.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mkurugenzi Mtendaji, viongozi mbalimbali wa siasa na dini, watendaji wa serikali, itoshe kusema itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu zangu, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kusafiri salama. Pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi na ninyi wananchi wa Kinondoni kwa kazi nzuri ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ulipokuwa ukiingia katika halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, ikiwa ni pamoja na ushirikiano uliojaa ukarimu na upendo mwingi uliotupatia tulipokuwa ndani ya wilaya ya Kinondoni. Kwa kweli tumefurahi, yaani binafsi mimi nimeenjoy kweli kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu yangu, kaka yangu Godwin Gondwe, naenda nikimaliza operation nitarudi.
Asante sana. Njoo Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi, pia niwapongeze kwa kazi nzuri ya swala zima la utekelezaji wa miradi. Kwa kweli mmejitahidi, mmefanya kazi nzuri, inaonekana mimi wenyewe ni mashahidi. Kazi tulikuwa tunaifanya pamoja jana, mmeangalia ni jinsi gani mlivyopiga hatua. Hongereni sana kwa juhudi zenu za kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha gurudumu la maendeleo linasonga mbele. Endeleeni na juhudi hiyo hiyo, ongezeni bidii. Hizi dosari ndogo ndogo msiziruhusu, na tafasiri yake inabidi kila mmoja kwa nafasi yake aplay part yake. Wewe injinia, cheza katika kazi yako ya uinjinia kwa ufasaha. Mkurugenzi vile vile, nani, wanunuzi, wahasibu, viongozi wote, kila mmoja afanye kazi yake.
Mkifanya vile, unajua hizi kazi tunazifanya kama timu. Na timu ikifungwa sio kwamba kafungwa beki, tumefungwa sisi wote. Sasa ili mambo yaende vizuri, tushirikiane na kila mmoja acheze nafasi yake. Wewe center half cheza kama center half, wewe beki vile vile, midfield hivyo hivyo, forward na beki vile vile. Mambo yataenda vizuri na mwisho wa siku wote tutafikia malengo yanayotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na hilo, niendelee kuwakumbusha ndugu zangu wana Kinondoni katika swala zima la uzingatiaji wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ndugu zangu, zingatieni swala zima la ushiriki katika zoezi la sensa ya watu makazi ifikapo Agosti 23 mwaka 2022. Mapambano dhidi ya rushwa, maambukizi ya malaria, maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, bila kusahau uzingatiaji wa lishe bora kwa afya na uchumi imara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia kuendelea kuwakumbusha viongozi, zingatieni maelekezo yote yaliyotolewa na mbio za Mwenge wa Uhuru, mtekeleze kwa wakati kulingana na muda uliotolewa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutuombea ndugu zenu. Mtuombeeni hii kazi kama mlivyoona. Mheshimiwa alikuwa ananiambia, siku moja tu hoi. Sasa nyinyi ndugu zangu siku 100 na ngapi huko inakuwaje? Kwa hiyo kweli kazi ni ngumu, kazi ni ngumu. Endeleeni kutuombea, dua zenu ni muhimu tuweze kuimaliza kazi hii salama, nasi tunaombea ninyi katika utekelezaji wa majukumu yaliyopewa na serikali muweze kutekeleza salama, mmalize salama, taifa letu lisonge mbele kimaendeleo. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwatakie heri, msafiri salama mtakapokuwa mnarudi Kinondoni kwa ajili ya kazi. Mfike salama na muendelee kutuombea. Baada ya hayo, najua mheshimiwa, sina shida, tutaonana tena tukiwa tunahama kwenda. Kwa hiyo kwaherini, Mungu akipenda tutaonana kwa wakati mwingine.
Tena skafu yenyewe chakula kidogo hiyo. Piga skafu huu mpya huo. Unaong'ara Ubungo. Naam, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Anavishwa skafu mpya Ubungo ambayo inameremeta, inang'ara, safi kabisa.
Kwa kawaida tuna sahani moja ya chakula biriani kutoka Pemba. Kwa hiyo mlaji wa chakula kile wa kwanza anakula chakula. Mlaji anayefuata ale chakula anakula makombo.
Watakula watakaomaliza. Ubungo! Mkuu wa wilaya Ubungo! Ubungo! Rushwa! Tulie.
Tunawapeni pole. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2022, ndugu yetu Comrade Sahilu Nyanzabara Geraruma, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Comrade Harold Maruma akiongoza pia viongozi wa imani mbalimbali wa vyama rafiki vya siasa ambao wamejumuika pamoja nasi siku ya leo, na viongozi wote wengine ambao wako hapa, Songolo Mnyonge, Stella Msufe, mkurugenzi wa madiwani na wananchi wote katika wilaya ya Kinondoni, nasema asante sana. Sensa ya watu na makazi ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru. Asante sana, karibu.
Na sasa mwenge unaingia nyumbani. Mwenge sasa unaingia nyumbani. Matarumbeta, waleteni viongozi hapa kati tafadhali. Tulieni, tulieni. Joseph.
Mimi Kinondoni na kukabidhi Mheshimiwa Kheri James mkuu wa wilaya Ubungo Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta, na pia wakufunzi wawili wakiwa na afya njema. Vile vile wakimbiza mwenge 2022 6 wakiwa na afya njema. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Comrade Kheri Dennis James, mkuu wa wilaya ya Ubungo, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara, unapendeza, pamoja na wakimbiza mwenge wote wakiongozwa na kiongozi mkuu wa mbio za mwenge za mwaka huu. Nikiri kwamba nitaupokea, nitaukimbiza na nitahakikisha na ukabidhi ukiwa salama. Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele huko. Vigelegele Ubungo, vigelegele. Mwenge unaingia Ubungo sasa. Shamra shamra, nderemo, hoihoi na vifijo. Vigelegele akina mama nimsikie. Ubungo! Viongozi wote wa halmashauri oye! Viongozi wa vyama vya kisiasa na Wa wilaya ya Ubungo, ndugu yetu Kheri Dennis James, naomba mpigieni makofi na vigelegele.
Kinondoni oye! Ubungo oye! Dar es Salaam oye! Ubungo yetu, fahari yetu. Ndugu kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, Comrade Gararuma, viongozi wote waandamizi mliopata nafasi na heshima ya kukimbiza mwenge kitaifa, kipekee kabisa naomba niwakaribishe katika wilaya yetu ya Ubungo ndugu zetu kutoka Kinondoni. Nikushukuru wewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya ya Kinondoni pamoja na viongozi wote wa chama na serikali na wananchi kwa kuukimbiza mwenge na hatimaye kwa itifaki na heshima kuukabidhi kwetu. Nikushukuru, nikutakie kila la heri katika majukumu ya ujenzi wa taifa na nikuhakikishie kwamba kama ulivyotukabidhi sisi tutawakabidhi wenzetu kwa heshima ile ile na kwa tija ile. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa viongozi na wananchi, naomba kwa ufupi kabisa nieleze kwamba pamoja nanyi tunaye mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii ya Ubungo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kibamba, waheshimiwa madiwani wote wa wilaya yetu ya Ubungo, lakini pia tunaye mstahiki meya na naibu mstahiki meya wa wilaya yetu ya Ubungo na halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa katibu tawala wa wilaya yetu ya Ubungo pamoja na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya siasa ya CCM ya wilaya, CMT na baraza la wazee la wilaya yetu ya Ubungo. Naomba nichukue fursa hii pia kuwatambua viongozi wa kamati ya amani kwa maana ya viongozi wa dini ambao tumewapa heshima na nafasi ya kushiriki nasi. Lakini pia tunao viongozi wa vyama vya siasa tofauti na CCM. Nchi yetu ni nchi ya vyama vingi, na hiyo kwenye jambo hili la kitaifa tunawashirikisha viongozi wa vyama vyote ili kuendelea kuitafsiri ile maana ya uhuru na umoja, kwa maana ya kuwa pamoja na kuwa solid katika shughuli zote za maendeleo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Ubungo utapata nafasi ya kutembelea miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.8. Katika miradi hiyo kuna mradi wa afya, kuna mradi wa elimu, kuna mradi wa miundombinu, lakini pia utapata nafasi ya kuangalia mradi unaohusu maendeleo ya jamii na mradi mmoja unaohusu ustawi wa jamii. Na pamoja na yote, utapata fursa ya kuwahutubia wananchi katika maeneo mbalimbali ili kuufikisha ujumbe wa Mwenge wa Uhuru. Ubungo yetu, fahari yetu. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, baada ya maelezo haya mafupi, naomba nitamke kwamba wilaya ya Ubungo sasa tuko tayari kwa ajili ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Asante sana.